Tunapokea Mwenge wa Uhuru na tunaupokelea Manyoni. Na wategemea waheshimiwa madiwani wangu, Chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti ametoka, wakuu wa idara na vitengo, wananchi wote tuwaone wenyeji kama tulivyoona kwenye ziara iliyopita. Mlitupa baraka kubwa sana. Tunaomba na sasa mambo yawe yale yale, lakini nifafanue jambo. Wote tunajua tulikuwa tunampokea mwenge Kintinku, si ndio? Lakini sije ikatoka hapa sasa nikaanza maneno. Lakini kutokana na taratibu na sheria za mwenge imebidi tubadilishe mapokezi, tutapokelea Chikuyu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kutoka Kintinku mpaka Chikuyu hatuna mradi. Sasa huwezi kupokea mwenge unaupeleka tu unazunguka, hautakiwi. Mwenge una taratibu zake. Miradi iliyoko katikati bado tuimarishe, mwakani tutapeleka Mwenge wa Uhuru. Kwa naomba tujitokeze. Mheshimiwa diwani wa kule chini kaka, nilikuta mara mbili kwa leo mmevaa kwa mmebadilika, siwaoni kabisa. Mheshimiwa diwani upo? Upo eh? Sawa, tutakuletea vyombo vya usafiri ili wananchi wako waje washiriki pamoja na sisi katika eneo la mapokezi, kwa sababu tunajua umefanya kazi kubwa, umehamasisha sana, lakini lengo letu wote tutoke vizuri. Kwa hiyo mhusika wa kule chini tutamsapoti kuhakikisha na yeye tunapokea naye mwenge. Sawa mheshimiwa, tutaleta sare, tutaleta magari, wananchi wako wote wafanye nini? Waje.